Kivuko cha Likoni huwa na shughuli nyingi kila siku, huku usafiri wa feri ukiwa tegemeo la pekee kwa abiria wanaotoka na kuingia kisiwani. Ubora wa feri hizo ni suala linalotiliwa maanani sana na shirika la huduma za feri, kwani zinapokwenda mrama tu huzua taharuki sio tu kwa abiria bali pia kwa wafanyikazi wa shirika hilo. Nilipata fursa ya kuzungumza na mmoja wa mafundi wa feri hizo ambaye ni mwanamke wa pili katika idara hiyo, na hii hapa basi leo ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Jina langu ni Mariam Mohammed Njau. Mimi ni mfanyikazi hapa katika shirika la Kenya Ferry. Niliandikwa mwaka wa 2016 kama electrical technician. Kazi yangu hasa huwa inahusu mambo ya stima katika feri na pia kwenye maofisi kama taa zimeungua, mambo yote yanayohusikana na stima huwa ndio nashughulika nayo. Nikiingia asubuhi, kitu cha kwanza napanga kazi yangu kwanza. Kila siku huwa kuna feri lazima ifunge kwa routine maintenance, ambao huwa tunaangalia, tunafanya routine checks kama taa zote zinawaka, navigation lights zinafanya, kuna blowers huko kwenye ma engine room huwa kuna joto, sasa kuna zile blowers huwa zina blow, tunaangalia kama zinafanya kazi. Hizo main engines zenyewe pia tunaziangalia upande wa stima kama sensor zote zinafanya kazi. Generator pia huwa tunaangalia, huwa tunaangalia upande wote wa feri ambao unahusika mambo ya stima.
Safina, jambo.
Hichi kitengo changu cha electrical engineering tuko wafanyikazi 13. Katika hao 13 tuko wasichana wawili peke yake na waliobakia wote ni wanaume.
Kulingana na hizo hesabu inaonekana kwamba idadi ya wanawake ni kidogo sana. Ilikuwaje kuwaje wewe ukaamua kwamba unataka kufanya electrical engineering?
Kwa upande wangu kwanza niliipenda hii kazi na niliamua kutoka mwanzo. Ndio maana nimefika mahali nimefika. Hii kazi pia si rahisi, ni kazi ngumu, ina changamoto zake. Hata ukienda huko kusomea ufundi wake, yani ina mahesabu mingi ambao wanawake I think wanaogopa mahesabu. Changamoto ambazo zinanitia wasiwasi saa zingine ni kejeli ambayo inakutoa morali kufanya kazi. Saa zingine kama feri iko na breakdown na wewe ndio uko kwa shift, ukienda pale abiria wakiona huyu ni mwanamke, hapana, hii feri inazama ama hii feri hatuondoki. Lakini ninapoingia, ninapofanya kazi yangu, nikitoka, wanashangilia, kumbe anaweza, kumbe anaweza. Mara ya kwanza nilipoingia katika feri nilikuwa na uoga, kwa sababu ni kazi ambayo sijazoea, ni bahari hii, nilikuwa sijui kuogelea in case nikianguka kwenye bahari. Nikaanza kuzoea polepole mpaka sasa hii na uzoefu. Hii kazi kwanza yataka uwe na discipline. Nikiamka huwa tayari nimejipanga, naenda kazini. Yaani mimi mwenyewe na ile hari ya kufanya na kujua zaidi. Kazi nataka akili, nataka kufikiria. Kwa hivyo saa zingine kazi inakuwa na changamoto, lakini ninapofanikiwa kuifanya vizuri huwa najihisi ni kama nimeshinda. Mimi ningeomba kuwashauri wanawake ambao labda wako mashuleni ndo wanaendelea na taaluma hii, nawaambia kila kitu kinawezekana. Wanawake wakija tunawafundisha na wengi wanashika hata kuliko, wanashika bora hata kuliko wanaume. Unaona yule ni mwanamke, lakini ukimwangalia ni msharp.